Hello Malkia wangu.
Hello mwana wangu.
Hivi Malkia, hivi habari tunazisikia ni za kweli? Maana nasikia kijakazi wako Amanda amefariki.
Hata mimi nilisikia hivyo, lakini sidhani kama zina ukweli taarifa.
Kwa nini useme hivyo?
Kwa sababu mdogo wako alitufuata na akatuambia kwamba amemkuta Amanda kwenye msitu wa Mbunguruni na akatupeleka ambapo alipomuona. Lakini cha ajabu tumefika pale hatukuikuta hiyo maiti ya Amanda.
Hamkumkuta?
Ndiyo.
Sasa itakuwa ameenda wapi? Au kuna mtu atakaje kumchukua?
Sidhani, kwa sababu Amanda hayupo nyumbani. Na hata tulipoenda hapo kwenye huo msitu wa Mbunguruni pia hatukumkuta. Kwa hiyo sielewi kuna nini kinachoendelea.
Mfalme kuna jitihada yote ameifanya?
Ndiyo. Jitihada zipo na ndio tupo tunahangaika kumtafuta.
Basi sawa Malkia wangu. Lolote litotokea msije kutuambia wanaimaya ili tupate kujua.
Sawa, hamna shida. Hamna shida.
Basi sawa. Pole Malkia wangu.
Nilikuona ukikua mbele ya macho yangu, kila hatua yako ilikuwa kumbukumbu yangu. Tulicheka, tulilia, tulivumilia pamoja. Sikujua siku moja utanibaki moyoni tu. Ulikuwa sehemu ya safari yangu.
Amkeni basi.
Nimechoka.
Bye. Safari yetu ibakia kidogo sana. Hebu tuondoke basi. Jitahidi. Tumetembea umbali mrefu. Tumebakiza kidogo tu hapa.
Mimi bwana narudi. Toka muda tumeanza kutembea mpaka sasa hatujafika. Tunafika saa ngapi?
Sasa hivi hapa tunakaribia kufika msitu wa Mbunguruni. Na tukishamaliza tu msitu wa Mbunguruni, tayari tushafika. Hebu jitahidi tuondoke. Mpae, unanipenda?
Kipanji, ni swali gani hilo?
Sawa. Kama unanipenda basi tuondoke.
Na tukifika huko tunaenda kula nini? Na wapi tutakuwa tunalala?
Mimi nishaandaa kila kitu kuhusu malazi hadi chakula. Kwa hiyo msio na wasiwasi yoyote. Nilijipanga kwenye hili, wasija kurupuka nalo. Tafadhali naomba tuondokeni.
Mpae, usihuzunike, nitarudi, safari yangu si ndefu.
Bye.
Mimi nishachoka ya maisha. Mimi nishachoka ya maisha. Nataka nirudi kwa Mfalme Tonge. Nimechoka kuishi maisha ya kuigiza.
Amanda, kwani kila siku sisi tunazungumza na tayari hilo swala tumeshalizungumza, swala la kurudi kwenye himaya kubwa kwa Mfalme Tonge. Sasa iweje kila dakika unalirudia neno hilo hilo tu?
Mpae, mimi nishachoka ya maisha ya kuigiza. Alafu huyo Kipanji kwanza sio mfalme, tunaongopea mpaka lini? Haya maisha ya kugombana na watu mimi nishachoka. Bora niende zangu ufalmeni huko kwa mzee Tonge nikaishi maisha yangu ya kawaida. Haya maisha ya kukimbizana mimi siyawezi. Yaani nimeshachoka kabisa.
Amanda, nisikilize. Kila kitu tayari kishakuwa kwenye mpango na tumeshapanga tumchunguze Yumbi ili mradi tujue amefikaje huku ili tupate njia ya kurudi wote kule. Kwa hiyo nafikiri mimi napenda haya maisha ambayo naishi huku. Mimi nimeshakumbuka maisha kwa wazazi wangu.
Kwanza hilo kosa mimi sijafanya mimi. Wewe na huyo Kipanji ndio mlitoroka. Kwa hiyo mimi sina hatia yoyote. Hata nikienda sasa hivi sina hatia yoyote. Nyie ndio mliofanya makosa kutoroka.
Kwa hiyo unaamua kunigeuka Amanda?
Sio kwamba nakugeuka, la nimeshachoka haya maisha. Siwezi. Kila siku kugombana na watu mimi siwezi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini tuondoke ili mradi tuende tukaendelea kupanga mipango yetu. Turudi wote huko nyumbani.
Mimi siwezi kwenda, naenda kwa Mfalme Tonge muda huu. Mimi siwezi kwenda huko. Siwezi.
Hebu acha masiala yako bwana. Tuondoke.
Nimechoka kweli Mpae, mimi siwezi kwenda, nimechoka.
Kwa hiyo unamaanisha Amanda?
Ndio namaanisha.
Twende bwana, acha masiala. Amanda. Amanda. Mimi upoje?
Kuliko tulivyodhani, habari zako zikapotea njiani, moyo ukawa na mashaka, hadi nikasikia habari ambayo sikutamani kuisikia. Daraja mtu jipanga, Mungu upanga, na safari ya mwanadamu ina mwisho wake. Nilidhani tutaonana tena, kumbe nilikuwa nimepewa kumbukumbu yako tu. Kumbukumbu zako zimerudi moyoni, ulinaga ukasema nitarudi kwenye himaya yako.
Jena, kwa nini unanisumbua kila siku? Nafikiri nishakufuata mara kibao na nikakueleza kuwa mimi nakuhitaji uwe malikia wangu. Kwa nini unanizungurusha?
Na bora leo tulivyokutana, maana nilikuwa nakuhitaji sana. Hilo swala uliongea hilo, Malkia amekuja nyumbani, kaja kunipa onyo, na yeye anavyojua mimi naye tunatembea, ingawa hilo swala sio la kweli kabisa.
Sasa yeye kaambiwa na nani?
Hiyo mimi sijui, inabidi wewe ukae na malkia wako ili ujue kaambiwa na nani.
Sawa, wewe huyo wala sikushughulishe. Tuliangalie swala mimi na wewe. Mimi nakupenda Zena, nahitaji uishi vizuri kabisa, uwe malikia, uheshimike katika himaya hii.
Mimi sikuhitaji. Yaani kila siku naongea mimi sikuhitaji tena, sina kabisa nia na wewe. Na kuomba mfalme wangu niheshimu kama mimi ninavyokuheshimu. Mimi nakuheshimu kama mfalme wangu na wewe niheshimu kama mwanaimaya wako. Nadhani umenielewa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini Zena, si unafahamu moyo wangu mimi nimekuchagua kwa kweli. Ninakupenda kuliko hata yule malkia ninayokaa naye pale.
Mfalme, mimi sikuhitaji tena, sikupendi, yani sikupendi kabisa. Nani ninachokuomba, kaa mbali na mimi, usije kunitafutia matatizo, maana malkia kaniambia atanifanyia kitu kibaya. Kwa hiyo mfalme wangu, nakuomba kaa mbali na mimi.
Ufalme wako si ruhusa ya kuvunja moyo. Sitaki mapenzi ya kulazimishwa. Heshima kwanza, hilo ndilo ninalodai. Mfalme ni mfalme, lakini mipaka ipo.
Kijana, naona mmekaidi maagizo ya mfalme mkafanya ya kwenu, si ndio?
Hapa tunaomba tusamehe.
Samehe.
Tusamehe, haturudii tena.
Sasa sikilizeni. Ngoja leo niwape kinachostahili.
Bwana tusamehe.
Sana, si ndio eh?
Samehe.
Fanya ukaidi. Eh? Samehe. Ambacho hujatumwa na mfalme unafanya, si ndio? Eh?
Acha! Hawa vijana
Washakosea masharaifu, hata ukiwaadhibu vipi haitasaidia chochote, na himaya yenu ipo kwenye matatizo makubwa sana. Umenielewa? Umenielewa?
Mfalme. Da, yani hata sikutegemea. Wale vijana wapumbavu sana wameenda kufanya tabia za kijinga. Yaani heri wangetumwa Sungurundume na mwenzake. Labda wangeenda kufanya la maana. Angalia sasa kilichotokea. Nini wamekifanya? Eh? Ah.
Sawa. Tatizo lake hii habari zimeshakuwa ni kubwa. Hili ndio kosa lao la kwanza, bali adhabu wanaipata huko, inabidi watajifundisha kwa hili lililotokea.
Sawa mfalme. Sungurundume, vipi?
Malkia, kipindi niko kule na wapa adhabu wale vijana, nikatokewa na mzimu akanambia kutakuwa na matatizo katika himaya yetu kwa sababu tumevunja masharti.
Ulikuwa peke yako au na mwenzako?
Nilikuwa peke yangu kwa sababu kipindi tuko njiani Ngwinji aliniambia anaingia kutafuta dawa, niendelee kuwapa adhabu kule atanikuta, lakini hakufanikiwa kunikuta, ndipo mzimu ukanitokea.
Unaona mfalme, aliyakuwa sasa hivi mambo yanavyoenda sasa yanaenda tofauti. Baada ya kutoa tatizo tunaongeza tatizo. Kwenda kutafuta binti hajapatikana, limetokea tatizo tena zito. Ah, tunafanyaje?
Sawa. Kutokana hilo tatizo haliwezi likaepuka kutokana, lazima ifanyike tambiko. Ifanyike tambiko ndio tatizo linaweza kidogo likaepuka. Halafu lingine, kutokana haiwezekani zikawa himaya mbili, lazima na ile himaya ile kule imevunjwa, hiyo ionekane himaya moja tu. Himaya kule ivunjwe ndio tambiko lianze kufanya kazi.
Ah. Sawa, lakini mfalme, unamaanisha himaya ndogo ivunjwe, si ndio?
Yeah.
Hivi Kipanja anaweza kukubali kweli himaya yake ivunjwe?
Asikubali vipi? Na hii ndio himaya kubwa.
Mfalme, naomba mimi niende kwenye hiyo himaya ndogo nikaiteketeze.
Yeah. Sawa, lakini nenda kawafungue wale vijana walipo kule, walipo wapo katika adhabu, waliko katika adhabu yake, kenda kawafungue.
Sawa mfalme.
Kutakwe ya puma, njia ya mawe tukapita, mikononi mwa Kipanji.
Mpaye akawa tumaini. Tulipoacha jumba la fahari nyuma, tukaanza maisha mapya, himaya ndogo. Kipanji akasema, mwanangu, siogope, tutakapokosa dhahabu tutatafuta amani, tukikosa viti vya enzi tutajenga vya kwetu.